Mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo napenda tujifunze kwa nini wanawake wanavaa shanga. Watu wengi sana hawafahamu hiki kitu, hasa kizazi kipya. Wengi wamekuwa wakifikiri labda mtu au mwanamke anayevaa shanga ni malaya sana, na wengine wamekuwa wakihusianisha hiki kitu na imani za kishirikina, kwa labda anayevaa shanga anajihusisha na masuala ya kishirikina na vitu vya hivyo. Sasa leo nimeandaa somo hili mahususi ili tuweze kujifunza kwa nini wanawake wanavaa shanga, na pengine somo hili linaweza likaondoa doubt zote ambazo uko nazo kichwani. Mainly ziko sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza imekuwa ni sababu ya kimawasiliano, au naweza nikasema shanga zilitumika kama ishara. Kumbuka kuwa ulimwengu tulionao leo umekuwa ni ulimwengu ambao hauna siri, nikiwa na maana kila kitu kinafanywa hadharani, mke na mme wanaongea kila kitu bila kufichana kitu. Lakini zamani kulikuwa kuna stara kidogo. Mke hawezi kumwambia mme wake mambo fulani. Let's say mke anamhitaji mme wake, alikuwa hawezi kusema kwa maneno kwa leo nakuhitaji. Au mke yuko period, alikuwa hawezi kumwambia mme wake leo niko period. Sasa mme wake atajuaje? Ndio maana kulikuwa kuna mafunzo special kwa wasichana yalikuwa yanaitwa unyago, na kwa wanaume yalikuwa yanaitwa jando. Kwa hiyo mwanamke alikuwa anafundishwa vitu vya kufanya kwa mme wake, na mume pia anafundishwa ishara ambazo atakazoziona kwa mke wake ajue jambo hili linamaanisha hivi na hili linamaanisha hivi. Kwa hiyo mathalan mke akiwa kwenye siku zake alikuwa anavaa ushanga mmoja mwekundu. Kwa hiyo mume akishaona mke wake amevaa ushanga mmoja mwekundu, moja kwa moja anajua kwa mke wangu yuko period. Na obviously mke akishakuwa period, mwanaume huwezi kushirikiana naye tendo la ndoa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni ishara moja. Sasa zimekuwa zikitumika kwa tafsiri mbalimbali. Ushanga fulani una maana hii, ushanga fulani una maana hii, na ushanga fulani una maana hii. Kwa hiyo watu waliopitia jando au waliopitia unyago, nafikiri hili jambo mnalielewa vizuri kabisa. Kwa hiyo na wewe ambaye ulikuwa ufahamu, tambua leo kuwa hiki kitu kimekuwa kikitumika kama sehemu ya mawasiliano. Lakini kitu cha pili au sababu ya pili ya wanawake kuvaa shanga imekuwa ni ku draw attention ya wanaume. Unajua mwanaume ili aweze kuperform vizuri ile shughuli hapo kwenye ule uwanja wa 6 kwa 6, anahitaji akili yake iwe imetulia hapo. Sio akili yako inawaza Manchester United imefungwa au unawaza kuna mtu fulani ananidai. You cannot perform better. Akili yako inatakiwa iwe hapo kabisa. Sasa kitu gani kita draw attention? Ndio maana unakuta wanawake walikuwa wanavaa hizo kitu. Kwa hiyo mke akivaa hizo kitu, ukiwa unapata muda wa kuzichezea zile na kufanya hivi na vile, unajikuta kabisa akili yako haiwezi kuwaza mdeni wako, akili yako haiwezi kuwa nje na ile shughuli unayofanya muda ule. Kwa hiyo unakuta watu ambao wake zao wanavaa hizi kitu, performance yao huwa ni tofauti kabisa na wake ambao hawavai hizi kitu. Kwa hiyo mainly zimekuwa zikifanya kazi kwenye hayo maeneo mawili. Jambo la kwanza ni kwa ajili ya mawasiliano, lakini jambo la pili ni kwa ajili ya ku draw attention kwa mwanaume aweze kufanya shughuli yake vizuri ile ya kuhudumia ndoa. Kwa hiyo sio ushirikina wala sio umalaya, lakini mainly imewekwa kwa ajili ya kufanya hicho kitu. Kwa hiyo ukiona mtu anavaa, jua ni huyo amefunzwa vizuri kwao, anajua nini maana ya hicho kitu ambacho anakivaa hapo. Hope umejifunza kitu kutoka hapa Topten TV. Ikiwa utakuwa na maswali au na jambo lolote la nyongeza unatamani kuweka kuhusiana na hiki ambacho nimezungumza leo, weka maoni hapo chini ili na watu wengine waendelee kujifunza. Lengo muhimu la kuandaa masomo kama haya ni kupanuana mawazo, kila mtu aweze kuelewa what's going on around us, kwa sababu kuna vitu unaweza kuwa unaviona kwenye mazingira yako pengine hujawahi Kuelewa tafsiri yake, lakini kupitia vipindi vifupi vifupi kama hivi unaweza kuelewa vizuri, na mwisho wa siku una enjoy maisha. Mpaka kipindi kijacho, na kutakia wakati mwema, na Mungu wa mbinguni akubariki.